Leo saa 11 nikasema hivi, Mwenyezi Mungu, niko kwenye mfungo wa 6. Kama kuna pingamizi ya uchawi kwenye mwili wangu, natumia mafuta haya na haya maji niliyotoa kwa ustazi, yaliombewa kweli, na mimi naenda kuyatumia. Nikayatumia saa 10 ya usiku. Mume wangu ametoka asubuhi anaenda shambani, akaniambia nimeenda shambani. Lakini nilipoingia ndani nikawa nasikia kama vile kichefuchefu kutapika hivi, nikatapika shanga ikaanguka hapo chini, ili furungutu lote.
Mke wangu akanipigia simu kwenye mida ya saa 4 saa 5 asubuhi. Kaniambia Bakarimu, nimetapika. Nikamwambia umetapika nini? Kaniambia nimetapika shanga. Nikamwambia shanga umetapika shanga gani? Akaniambia nimetapika shanga nyingi baada ya kutumia mafuta ya nini? Ya Zaitul Fedha.
Mama ameumwa kwa muda mrefu, tumezunguka sehemu mbalimbali, tumetumia dawa nyingi sana hospitali mbalimbali, lakini hayakuweza kumsaidia. Lakini kwa ujio wa Dr. Sulle hapa Arusha, nani hapa na Kilombero hapa, tulikuwa Alhamisi wengi tu, tumeenda mimi, mama, baba na dada yangu ambao anaitwa Fatuma.
Ndiyo.
Mama tukanunua mafuta haya na mti huu tulipewa. Baada ya kupewa mti kuja kutumia wiki mbili, tulianza kuona mabadiliko.
Mapema leo timu ya ISLAAH Islamic TV ilifunga safari na kuelekea katika mtaa wa Tengeru hapa jijini Arusha na kumtembelea Bi Ramadhani ambaye alipiga simu katika kituo cha Islamic Foundation kilichoko chini ya Dr. Sulle na kutuambia kuwa baada ya kutumia dawa zinazotolewa na ISLAAH Islamic Foundation chini ya Dr. Sulle aina ya Silver Oil, basi bibia huyo aliyekuwa akisumbuliwa na maradhi tofauti tofauti aliweza kutapika shanga. Ni story ambayo kwa namna yake inaweza ikawa inastusha kidogo, lakini pia ni story ambayo inaweza kukugusa wewe Mtanzania ama wewe ambaye sio Mtanzania popote pale ulipo. Hivyo na sisi tumeamua kusogea kama timu nzima ya online TV ambayo inakwenda kwa jina la ISLAAH Islamic TV. Mtazamaji, na kuomba utege sikio na macho yako kwa ajili ya kuweza kusikiliza hadithi nzima ya bibia huyu tunaye tayari, na nikusisitize tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment kupitia ISLAAH Islamic TV kokote kule, YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, kote kote utaweza kutupata. Karibu tumsikilize Bi Amina Ramadhani.
Habari za muda huu ndugu watazamaji wa ISLAAH Islamic TV. Mbele yako niko na shuhuda ambaye tumekuja kumtembelea. Atatueleza shuhuda zake ambazo amekutana nazo ama matukio ambayo amekutana nayo baada ya matumizi ya bidhaa ambayo inatolewa na ISLAAH Islamic Foundation, taasisi ambayo inajihusisha na masuala mazima ya tiba, ushauri pamoja na masuala mbalimbali ya magonjwa yaliyo ya kibiolojia na yasiyo ya kibiolojia. Naam, karibu. Na mama, kwanza kabisa ningeomba ujitambulishe majina yako, umri wako na mahali unapoishi ili ndugu watazamaji waweze kufahamu ama kukufahamu zaidi.
Ndiyo. Ndiyo. Mimi naitwa Amina Ramadhani, nakaa Meru, kijiji cha tuseme ni Ngwambia tunaita kijiji hiki.
Ndio.
Niko hapa kwa muda mrefu, nimeumwa kuanzia labda sasa hivi miaka 20. Nimetumia kila dawa, kila sehemu nimeenda, lakini sijawahi kufanikiwa. Nilikuja kwenye kikao kilikuwepo Kilombero, nikaja kwa awamu ya kwanza, nikarudi, nikaona bado tunaumwa, lakini nikawa nimetulia. Siku niliposikia kwamba kuna mkutano relini, nilikuja kwa ajili ya udongo. Nilipokuja kwa ajili ya udongo, nikapanda na udongo kufika hapa nyumbani. Ule udongo ulikuja kupotea nikiwa nimeuloweka kwenye maji, sijautumia kitu chochote. Mbali na hapo, nikawa nimekaa. Sasa leo saa 11 nikasema hivi, Mwenyezi Mungu, niko kwenye mfungo wa 6. Kama kuna pingamizi ya uchawi kwenye mwili wangu, natumia mafuta haya na haya maji niliyotoa kwa ustazi, yaliombewa kweli, na mimi naenda kuyatumia. Nikayatumia saa 10 ya usiku. Nilipotumia asubuhi, nimeamka nilitumia mafuta na haya maji. Lakini nilipoamka kwenye saa 2 nikiwa nimelala chumba cha pili hapo, mtoto yuko huku nje. Mume wangu ametoka asubuhi anaenda shambani, akaniambia nimeenda shambani. Lakini nilipoingia ndani nikawa nasikia kama vile kichefuchefu kutapika hivi, nikatapika shanga ikaanguka hapo chini, ili furungutu lote.
Nilivyo iliokota nikasema tashikaje na mkono, nikatoa kitambaa cha kichwa kukifunga. Nikaona sasa ndio imetoka, yani kuna weusi, roho ikawa imenishtua. Nikampigia mume wangu nikamwambia, Bagarimu, nimetumia yale mafuta tuliokuja naye, lakini nimekuja nimetapika. Umetapika nini? Nikamwambia ni mavitu ya ajabu. Akaniambia sasa si umpigie ustazi kama nani una hizo namba. Nikamwambia ngoja ni search, nilikuwa kama niliingiza jana. Akaniambia haya. Akaja akaniuliza umeshawapigia? Nikamwambia nimewapigia, lakini wako njiani, wamesema watakuja. Kama hawatakuja watanipigia tuende. Akaniambia hamna shida, na mimi niko shambani na uwezo wa kuja muda huu, lakini nimeugua kwa muda. Maana mtoto wangu wa kwanza sasa hivi ana miaka 22. Na ndio nimeanza ikiwa dogo. Kovu hili sasa hivi limesambaa mpaka hapa kwenye ziwa mwishoni hapa. Lakini leo na uwezo wa kushika hivi, na nilikuwa sishiki hivi, maana ilikuwa ukishika hivi unakuwa kama vile unaungua moto. Lakini kuanzia nitumia mafuta nilivyonywa kwa ghafla, basi naona kila kitu kimeachia. Hata sasa hivi na uwezo wa kufanya hivi. Na nilikuwa sifanyi kazi baada ya miaka yote hiyo. Kama hamna mtoto mngoje mume ndo aje aoshe vyombo. Sijawahi kufanya kazi na muda mrefu sana wala kuingia shambani. Niko tu hapa nyumbani, utegemee uletewe na watoto. Ukisema unafungua kibanda, unaweka kitu, utaweka, unapewa kweli mtaji unaweka, lakini utauza kweli? Ikifika jioni hauoni hela, mpaka nikaamua kufunga na kibanda kiko hapo nje. Kwa hiyo nakaa tu tunamtegemea mtu mmoja.
Kwa hiyo baada ya matumizi ya mafuta haya ambayo yanatoka kituo cha ISLAAH Islamic Foundation, mafuta ya Zaitul Fedha, baada ya matumizi ya mafuta haya ndiyo ulianza kuona mabadiliko na matokeo ya ile hali ambayo ulikuwa unaumwa mwanzo.
Ndio. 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 Ndio nilianza kuona hivyo, na leo vimetoka vitundu vitatu vile vinavyoniwekeaga majipu majipu. Leo vimetoka vinatoa damu, havina ile tena uvimbe ule wa kunani, maana nilikuwa siwezi chochote. Haya mafuta ndio yaliyonisaidia. Bila haya mafuta nimezunguka kila mahali, mpaka mahali pengine nikaenda nikaambiwa kwamba ni kansa inaweza ikaja ikanitokea baadaye. Lakini mzee wangu akatoa, akauza kiraka hapo nje, akapeleka, akaenda akauza. Tukaambiwa tutoe milioni 2, lakini sijapona. Nilikunywa ile dawa kila siku, nilikuwa naletewa ndoo nzima mpaka nilivyoimaliza, lakini sijapona. Pia wale wazungu walivyokuja hapa Mount Meru, nilienda wakanipima, wakaniambia hii ukikatwa inaweza ikarudi, sijui ni fungus ya ndani. Kila mmoja alikuwa anaongea kivyake, lakini haya mafuta nilivyoyanywa leo saa 10 ya usiku nikiwa naamka, badala ya daku nilikunywa haya mafuta. Nilivyokunywa haya mafuta nikasema kweli Mwenyezi Mungu atanisaidia. Kama Mwenyezi Mungu nimefunga Ramadhani nikiwa naumwa, nafunga na sita unaniacha na ugonjwa. Nikasema nakunywa haya maji nilio nani yaliyonuiwa na ustazi yatanisaidia. Na ni kweli saa 10 na saa 2 nikatapika ushanga. Sasa kilichonishtua ni hiki weusi, nikasema kweli hata kama ni hii kitu cheusi ni si kwamba nimeoza tu. Lakini ilianza kuniachia kuanzia saa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea. Maanake hata mume wangu alikuwa akitoka nyuma na wasiwasi, sijui nitaitiwa nini nyumbani. Mtoto wangu jana amesafiri asubuhi, ananipigia simu, baba ameniambia kwamba kuna watumishi wanakuja nyumbani. Nikamwambia ndio, wanakuja mpaka hapo nyumbani sasa hivi. Akasema inshallah Mwenyezi Mungu akutilie wepesi mama.
Pole sana mama.
Asante.
Na mafuta haya ya Zaitul Fedha ndiyo yanakuja ambatanisho pamoja na mti huu wa Shajarat Nur ambayo ndiyo maji yake uliokuwa ukiyatumia.
Ndio, mafuta haya nilikabidhiwa na shehe kabisa siku akiwa anayatoa, siku ya kwanza akiwa anayatoa mimi ndo alionikabidhi pale mwenyewe kwa mkono wake.
Ndiyo.
Kwa hiyo jana nilikitu tu kilinikumbusha usiku, nikasema wacha nianywe, kama ni sumu nijue mimi nitakunywa tu, nikanywa. Lakini kuanzia nialete nilikuwa sina kufikiria hata kuyatumia. Nayaweka tu hapo, nikasema ngoja leo niyachukue na yanywa yote mpaka nione mwisho wake. Nikayachukua kuyanywa, ndio nikaanza kuona sasa hiyo kwanza ilibana hivi kama vile likitu limesimama, ikaja hivi mwisho ndio inanyong'onyea hivi, imekaa imenyong'onyea kifua.
Okay, pole sana. Huyu ni moja ya shuhuda ambao walipiga simu katika namba ya ofisi ya taasisi ya ISLAAH Islamic Foundation iliyo chini ya usimamizi wa mkurugenzi Dr. Alhaji Seif Hassan Sulle. Sasa mama, labda ulikuwa na ushauri gani kwa wale watu ambao pengine hawaamini au hawana imani ya kile ambacho kimekuwa kikifanywa na taasisi ama usimamizi wa Alhaji Dr. Seif Hassan Sulle. Wewe ulikuwa na maoni gani kwao juu ya matumizi ya dawa hii ama hii product?
Mbali ya kuamini, sawa. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na wenyewe waendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu na wamshukuru sana Dr. Sulle kuja Arusha, amekuja kugomboa wengi. Kwa wengi wasionijua wakiona hii sehemu ilivyo, nilikuwa natembea kama kibuyu vile, yani kibeba hivi ni mzigo, lakini nimepona sababu ya mafuta haya na haya maji. Na najua ndo nimeendelea kupona na kesho nitaamka nikiwa salama. Kama nilikuwa siwezi kufanya chochote na leo nimenyenyuka, nimezunguka kujaribu paka kudeki, najua paka kesho niko salama kabisa. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kweli, na naomba Dr. Sulle aendelee kuishi Arusha, aendelee kuwaponyesha wengine kama alivyoniponyesha mimi.
Amina, inshallah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Inshallah. Tuko na Ramadhani ambaye ni mtoto wa Bi Amina Ramadhani, anaweza kutuelezea kile ambacho alikishuhudia baada ya matumizi ya mafuta ya Zaitul Fedha. Ramadhani, unaweza kuwaelezea ndugu watazamaji kile ambacho umekishuhudia?
Ndio, naweza kuelezea.
Waelezee.
Nani mama ameumwa kwa muda mrefu. Tumezunguka sehemu mbalimbali, tumetumia dawa nyingi sana hospitali mbalimbali, lakini hayakuweza kumsaidia. Lakini kwa ujio wa Dr. Sulle hapa Arusha, nani hapa nani Kilombero hapa, alivyokuja tulienda siku ya Alhamisi, tulikuwa Alhamisi wengi tu, tumeenda mimi, mama, baba na dada yangu ambao anaitwa Fatuma.
Kilombero. Ndio.
Mama tukanunua mafuta haya na mti huu tulipewa. Baada ya kupewa mti kuja kutumia wiki mbili, tulianza kuona mabadiliko mbalimbali kwa mama huyo.
Ndio. Ndio.
Tulianza kuyaona mabadiliko hayo. Baada ya kuona mabadiliko hayo leo asubuhi nimeamka ndo alinitapika shanga hizi kama mlivyoziona. Nadhani mmeziona hizi shanga hizi hapa, na ni nyingi, sio kidogo useme nani, naona ziko nyingi.
Ndio.
Muda ulivyopita, kwanza kabla tumefika pale hivi, Fatuma dada yangu mimi alikuwa na matatizo sana. Alipofika pale siku ya kwanza alipigiwa sala pale na Dr. Sulle, alianguka pale uwanjani pale. Kuanguka akaombewa akapona. Sasa hivi tunavyoongea hapa amepata kazi, yuko nani Morogoro.
Sio Morogoro, yuko Dar, kesho ndo anaenda na mimi.
Kesho Jumatano anapanda gari la kuelekea Mtwara. Na tunavyoongea hapa, mimi sidhani naweza kuwaelezea, na mzee anaweza kaelezea pale.
Naam, huyu ni Bwana Abdul
Manake na mama na Amina.
ambaye ndiye mume wa Bi Amina Ramadhan.
Ndio.
Nawe unaweza kutuelezea kile ambacho kimejili kwa mkeo kutokana na tukio hili baada ya matumizi ya mafuta haya?
Sawa, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mafuta haya mimi nilikuwa shambani maeneo ya King'ori. Mke wangu akanipigia simu kwenye mida ya saa 4 saa 5 asubuhi. Kaniambia Bakari, nimetapika. Nikamwambia umetapika nini? Akaniambia nimetapika shanga. Nikamwambia shanga umetapika shanga gani? Akaniambia nimetapika shanga nyingi baada ya kutumia mafuta ya nini? Ya Zaitul Fedha. Unaona bwana?
Ndiyo.
Na mimi ndio nikaamua niache jembe kulima hapo, nilikuwa nalima, nilikuwa naomba bwana tunapalilia kule shambani mahindi. Nikamwambia twendeni. Tukawahi kwa mashe. Na bahati nzuri akaniambia nimewapigia simu, amenishaisula, ameniambia anakuja. Kwa hivyo mashi yangu mimi nawashukuru, lakini tumehangaika sehemu mbalimbali. Hasa kwa waganga wa kienyeji hatukupata huduma. Na mpaka sasa hivi hapo ninapoongea mimi mwenyewe shehe naumwa. Yaani sijui nini, kwa sababu kuna saa naoeseka. Sijui na kitu, nafikiri wengi wananiambia una jini maiti au jini mahaba, sielewi. Wengine wananiambia nimeruka siri, sielewi. Yaani kuna muda ninashika kizunguzungu, mwili unakosa nguvu. Yaani najiona kama ninakufa kufa. Sielewi tatizo liko wapi.
Wengi wananiambia nenda sijui leta mbuzi, leta kondoo, nikaona labda hao ni wale wale waongo hao. Kikubwa zaidi mimi ninadili kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini kwa ujio wa Sheikh Sulle tumehudhuria sana hapo Kilombero. Kilombero tumehudhuria haso sehemu ambayo mimi sijaja labda ni relini. Lakini mama akawa na anahudhuria relini na viwanja vya nani pale vya msikiti mkuu pale bondeni pale.
Ndio.
Lakini mimi kweli siwadanganyi, mara ya mwisho mimi kuhudhuria ni pale Kilombero. Na kutokana na shughuli za shamba na nini ndio hivyo. Kwa hiyo kwa kweli mimi namshukuru Sheikh Sulle kwa kutuletea ujio huu, kwa sababu hii ni neema ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tunamshukuru kwa hilo, kwa sababu kwa maana hii bila Sulle nani angejua kuna kitu kama hichi kwenye mwili wa binadamu? Ni ngumu Sheikh, kwa sababu ni macho, inatakiwa macho matatu. Lakini kwa mtu ambaye ana macho mawili ya nyama kama sisi hawezi kuona. Ni ngumu sana Sheikh wangu. Kwa hiyo tunamuomba Sheikh Sulle bwana, kama kuna uwezekano hata na mimi huwa anisaidie. Nashukuru sana Sheikh wangu, mwisho wa maneno yangu.
Naam, na huyu ni moja kati ya shuhuda ambao walikuwa wakieleza mafanikio na matokeo baada ya matumizi ya product zetu ambazo zinatoka katika taasisi ya ISLAAH Islamic Foundation iliyo chini ya usimamizi wa Alhaji Saif Hassan Sulle. Kwa mawasiliano zaidi kwa wale wenye changamoto kama hizi, ushauri na nasaha kutoka kwa Alhaji Dr. Sulle, unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0764 11 16 16.